Kwenye uzinduzi wa programu ya mpira wa miguu kwa mashule ambayo leo ni uzinduzi rasmi ukiwa unafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunao watoto 100 hapa kuweza kuhudhuria katika uzinduzi huu, lakini pia vile vile tunao walimu 48 kutoka kwenye mikoa 16 ambao wapo katika uzinduzi huu.
Naomba nishike mic. Ah, sasa nashika hivi.
Baada ya uzinduzi huu, maana yake ni kwamba programu hii ya mpira wa miguu kwa mashule itaendelea sasa katika mikoa tofauti.
Sisi ndio tunaaminia.
Karibuni sana katika shughuli yetu hii. Welcome, Mr. Antonio, for the word of thanks.
Ah, kazani.
Hello kids, how are you? Did you enjoy the activity? Did you enjoy? Okay. Dear President, dear General Secretary, colleagues from the government, thank you very much for being here with us today. It's an important day today for Tanzania, I believe, because we are launching a program that is going to impact directly your children, the children of your beautiful country. And I think we need to work all together towards the success of Football for Schools. Football for Schools is a program that is going to give opportunities to boys and girls across Tanzania to play football, to enjoy, and to also learn life skills that they can use in their daily life outside the field. So it's not only about football, we talk also about education. And we believe this is all very important for their future and for their development. So we thank you very much from FIFA, from my director, and from our chief for you to being here today. And yeah, you can count on us, on our support, and all the best for the future. I give you the floor. Thank you very much. Thank you.
Hii ya mpira wa miguu kwa mashule. Karibu Rais, karibu.
Mr. Antonio Eddie,
I'm here.
You are welcome to Tanzania, but as far as we are in Tanzania, I have to use Swahili for public consumption. I have my speech here in English. I will give you, and I've already sent the copy to Gerson, Director for Member Association. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara yenye dhamana na michezo, wawakilishi kutoka Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI, wawakilishi kutoka TFF na Wizara yenye dhamana ya michezo, wakufunzi ambao mnatayarishwa kwa ajili ya kuendesha programu hii, lakini pia na vijana wetu wa shule ambao wamewakilisha vijana wengine wa Kitanzania, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo asubuhi kuwepo hapa kwa ajili ya kuzindua programu muhimu sana kwa faida ya mpira wa nchi hii, lakini pia na kwa vijana wetu ambayo itawasaidia pia kwenye masuala yao yanayohusu elimu. Nichukue nafasi hii kushukuru serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Mama Samia kuweka mazingira mazuri ambayo yamewezesha programu kama hizi kuletwa nchini kwetu hapa. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na wasaidizi wake kwa kuweza kuiconsider Tanzania kwa programu mbalimbali ikiwepo hii, lakini kuna ile ya TDS ambazo zinafanyika, baadhi ya hizo zinafanyika kwenye nchi chache tu, Tanzania tukiwa tumo. Hiyo ni nafasi kubwa, tunawashukuru sana. Mr. Antonio, you can send our gratitude to President Infantino and his team for the considering Tanzania to be part of the program. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii program tunaizindua hapa kwa niaba ya Tanzania nzima.
Hii programu imeanza ni kwa vijana chini ya miaka 6 mpaka 14, na wenzetu walivyoangalia kwamba hawa vijana wengi watakuwa kwenye shule za msingi, ingawa tunajua kuna wengine wako kwenye shule za sekondari, lakini kwa sababu tunaanza kwa shule za msingi, kuna miongozo imetolewa. Tushaongea na maafisa ya elimu wa mikoa, tushaongea na maafisa michezo wa mikoa na halmashauri, wanajua ni jinsi gani hii programu inatakiwa iendeshwe. Na mipira hii imetolewa kwenye programu hasa. Tuna mikoa 12 kwa Tanzania bara, na kwa upande wa Tanzania visiwani tumeigawa sehemu mbili kwa maana ya Pemba na Unguja. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi, kuna ile mikoa ambayo haiko kwenye programu pia tumeipatia mipira ili waweze kuwezesha kwenye shule angalau kila mkoa shule 100. Lakini pia ile mikoa itakuwa na shule 25 ambazo zimechaguliwa kwa vigezo, na hii ilifanyika kwa kutumia FIFA, Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Michezo. Baada ya kutoka Kigali kwenye semina ile, zikapatikana shule 25 kila mkoa ambazo zitapata mipira 40, na hizo shule zitakuwa ni pilot, ingawa bado tuna na hizi shule nyingine 100 kwenye mikoa mingine ambayo tumejiongeza wenyewe kuhakikisha kwamba angalau tunalifanya hili. Kwa hiyo hii mipira iende ikatumike kwa ajili ya madhumuni hasa ya shule, na hii mipira imechapishwa kabisa. Sio vizuri itakapoonekana inatumika mtaani kwa watu ambao sio wanafunzi, kwa sababu itatuharibia. Hii program tumeanza na shule za msingi, lakini baadaye itaenda mpaka kwa shule za sekondari na pia tutakuwa tunaendelea na shule za msingi. Kwa hiyo ni vizuri tulinde, kila mmoja awe ni mlinzi kuhakikisha kwamba huu mradi tunaulinda uweze kuleta ufanisi na uweze kufanyika kama ambavyo inastahili, ili yawepo matunda, na tunaamini kabisa kwamba baada ya muda hii project italipa kama ambavyo sisi Federation tunaamini na tulisema kwamba tunataka tuwe football powerhouse. Tutakapotekeleza kama inavyostahili, tutayafikia hayo malengo yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba kabisa wizara yako itusaidie pamoja na Wizara ya Elimu na TAMISEMI kuhakikisha kwamba yanakwenda kufanyika yale malengo yanayostahili. Basi katika shule ambayo ndio zile zimechaguliwa isiwe chini ya mipira 10. Nataka ilete impact. Kugawa mipira kama zawadi, kuna sehemu nilishasikia wanagawa mipira minne minne kwa shule. Hii sio mipira ya zawadi ya kufurahishana, ni ya kufanya program ili ziweze kuleta matunda ili tuweze kwenda mbele zaidi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisizungumze sana, nadhani baada ya kuhighlight hizi wewe mwenyewe unajua jinsi gani utatuelekeza, lakini nichukue nafasi hii kukukaribisha kwa heshima na taadhima uweze kutupa nasaha zako, lakini utuzindulie huu mradi rasmi kwa Tanzania. Asante sana, karibu.
Mr. President, Wallace Karia, President of TFF, Brother Antonio, nice to see you. General Secretary, Mr. Wallace, Mr. Wilfred Kidao. The good thing about our top leaders of TFF, they all start with the W. Yeah, so, and everyone who is here, good morning. Sasa hii mic inanichanganya. Mimi naomba niseme sababu sauti yangu ni kubwa. Naomba niseme bila mic. Na wote mliopo hapa, habari za asubuhi. Mnanisikia sio? Sasa jamaa zangu wameniziba siwaoni. Vijana wadogo mnanisikia? Mambo? How are you? Wangapi wanajua Kiswahili? Wote. Wangapi wanajua Kiingereza? Wote. Safi kabisa. Mheshimiwa Rais, Antonio na timu kutoka FIFA, na wote tulioko hapa, Nimefurahi sana kuwa hapa leo kushuhudia programu hii muhimu. Kwetu sisi hii ni programu ya kimkakati. Ni programu ya kimkakati kwa sababu nchi yetu inapita kwenye kipindi ambacho tumeamua kuwekeza kwa nguvu nyingi kwenye michezo. Na huwezi kuwekeza kwenye michezo kama hutoanza na kutengeneza wanamichezo kutoka kwenye ngazi ya chini. Kwa hivyo kutokana na hilo nichukue nafasi ya awali kabisa kwanza kuwapongeza TFF. Nawapongeza TFF kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Nawapongeza TFF kwa sababu mna mahusiano mazuri na shirikisho la kandanda duniani FIFA, lakini pia shirikisho la kandanda Afrika CAF. Mambo mazuri kama haya sisi tunaamini yanatengenezwa kwa mengi. Kwanza ni mifumo ya mpira iliyopo, lakini pili yanatengenezwa na uhusiano mzuri uliopo kati ya taasisi za ndani ya nchi yetu na taasisi za barani Afrika na za kimataifa kwa maana ya CAF na FIFA. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu, nawapongeza sana kwa hizo jitihada mnazozifanya. Lakini upande wa pili ni washukuru wadau wote ambao wanaunga mkono jitihada hizi. Najua mmeleta wataalamu mbalimbali, wanakuja Tanzania, wanafanya kazi hapa, wanaendeleza vijana wetu na tunapata matokeo. Baada ya shukrani hizo, la pili, naomba kuwashukuru kwa programu hii mahususi ya mpira shuleni. Maana Kiswahili fasaha hakuna mashule, kuna shule. Nawashukuru kwa programu hii ya mpira shuleni. Nawapongeza sana, ni kitu muhimu sana. Tunavyo vipaji vingi kwenye shule zetu, vipaji ambavyo haviendelezi kwa sababu hakuna programu maalum ya kuviendeleza. Matokeo yake vijana wetu wengi wanaoweza kushiriki kwenye michezo, wanaoweza kucheza mpira, hawachezi mpira kwa sababu hawajatambuliwa na hawajaendelezwa. Mheshimiwa Rais, natambua kupitia TFF pamoja na programu hii ya mpira shuleni, mna programu pia ya talents development ya kuendeleza vipaji ambayo mnafanya kazi kubwa na tayari mna vijana ambao mmewaweka kambini kule Tanga wanaendelea kufundishwa. Mheshimiwa Rais, tunawapongeza sana. Nchi yetu tutakuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Tunahitaji kujiandaa kwa mambo mengi, lakini jambo kubwa kuliko yote ni la kuandaa wachezaji, kuandaa timu yetu ya taifa. Sasa mwaka 2027 malengo yetu pamoja na kushiriki AFCON na kuwa wenyeji wa AFCON Tanzania, tunataka iwe ndio ukurasa mpya wa mpira kwa Tanzania. Tutoke hapo tukiwa tuna mifumo mizuri ya kutengeneza wachezaji. Tutoke hapo tukiwa tuna wachezaji tulioanza kuwatengeneza na watakaotumika na watakaoendelea kutumika kwenye mashindano mbalimbali, kwenye timu mbalimbali zitakazoshiriki kwa niaba ya nchi yetu na kwa wanamichezo wetu watakaokwenda nje ya nchi. Kwa hivyo hii ni safari muhimu tunayoifanya kwa ajili ya nchi yetu. Lakini pamoja na kuwapongeza vijana hawa, niwapongeze na wale walioko kule nyuma. Nimeambiwa hawa sasa ndio watakwenda kufanya kazi ya kupika vijana huko mikoani. Mmepewa dhamana kubwa. Nchi hii ina watu zaidi ya milioni 61. Nyinyi ndio mmebeba kwenye eneo la mpira, mmebeba dhamana ya kwenda kutengeneza wachezaji weledi. Tulikotoka nchi yetu na sehemu nyingi duniani tumekuwa na mpira wa vipaji. Mpira wa vipaji sawa, tunaukubali, lakini siku hizi mpira ni taaluma. Nendeni mkafundishe vile vipaji vilivyoko mikoani, mkavitengenezee taaluma ya mpira. Hatutaki kuwa na mchezaji anayejua kucheza mpira afu akiingia uwanjani ndani ya dakika 5 amepigwa kadi nyekundu. Hana maana, hatusaidii, kwa sababu huyu hakutengenezwa katika taaluma ya mpira. Mkawatengeneze watu vizuri, na ndio maana hapa mnafundishwa kutengeneza wanamichezo ambao matokeo ya wanamichezo wake yanatokana na maisha yake anayoishi, aina ya maisha anayoishi. Tutajenga vituo hivi kote ili watoto wetu mnaowafundisha kuanzia ngazi ya chini kwa programu hizi zinazoendeshwa na TFF wawe na mahali ambapo watatengenezwa vizuri kwa miundombinu inayofaa. Ukimtengeneza mwanamichezo vizuri alafu anakwenda kucheza kwenye uwanja wenye kichuguu, hawezi kuwa bora. Sasa Mheshimiwa Rais anataka huko tutoke, na sisi hiyo safari tumeanza kuzungumza na wadau mbalimbali, na tumuombee heri Mheshimiwa Rais, tumuombee afya njema, aendelee kubaki kwenye malengo yake. Atakapokuwa anamaliza kipindi chake cha uongozi, tuwe tumemwaga miundombinu ya michezo nchi nzima, na Watanzania watamkumbuka kwamba katika michezo kuna mwamba mmoja anaitwa Samia Suluhu Hassan, aliwahi kupita kwenye hii nchi, aliacha maneno pembeni, akaenda kwenye vitendo, akajenga vituo nchi nzima. Hili jambo linawezekana.
Sasa na nyinyi fanyeni kazi kubwa ya kuhakikisha hawa vijana mnawatengeneza vizuri. Hatutaki sasa tumewekeza mabilioni ya pesa mikoani kutengeneza vituo vya michezo na burudani, alafu mkoa mzima hauna mwanamichezo hata mmoja ambaye yuko kitaifa, kimataifa. Tunataka itakapofika hapo, ukienda Uingereza pale kwenye timu za Uingereza, yani hamna umekosa sana, umewapata 10 wanaotoka Tanzania. Sio kila siku hapa tunaimba tu Mbwana Samatta, Kevin John, watatu wangapi tu. Tunataka wawe wengi iwezekanavyo. Sawa jamani? Na hili jambo linafanyeje? Linawezekana. Na waombeni tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na sisi kuanzia sasa hatutalala. Hatuwezi kuacha hizi jitihada nzuri zikapotea bila sababu. Mheshimiwa Rais, nikianza kuzungumza hapa yako mengi sana. Hapa mlipo Benjamin Mkapa, hapo nyuma tunajenga recreation center. Kazi inaendelea. Huyu mkandarasi anayejenga hapa anajenga na hapo. Pale tunajenga viwanja viwili vya mpira, tunajenga bwawa swimming pool, bwawa la kuogelea lile Olympic standard. Tunajenga indoor stadium, mtakuwa na basket, mtakuwa mna futsal, mtakuwa mna netball na kila kitu. Tunajenga Dar es Salaam na Dodoma kwa wakati mmoja. Baada ya hapo tunakwenda kujenga vituo mikoani. Na waombeni ndugu zangu wa Tanzania, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumsupport, tumtie moyo ili ahakikishe hizi ndoto zake zote zinakamilika. Na hili jambo linawezekana. Mheshimiwa Rais, mimi naomba nirudie kukushukuru kwa namna tunavyofanya kazi pamoja. Nataka niwaambie ndugu zangu, sio nchi zote unaweza kukuta shirikisho la soka liko pamoja namna hii na serikali. Haya mambo unayakuta Tanzania tu. Yaani ukienda nchi zingine unakuta FA wanazungumza la kwao, serikali inazungumza la kwao, na mnasikia kila siku mara FIFA wanatoa onyo, mara CAF wanafanya hivi. Hapa Tanzania hakuna maonyo, hakuna kufungiwa, kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Naomba Mheshimiwa Rais tuendelee kufanya kazi pamoja, na hiki ni kitu muhimu. Haya yote yatafanikiwa kama sisi tutakuwa tutaendelea kufanya kazi pamoja. And I also take this opportunity to thank you so much, you guys from FIFA, from CAF. We really welcome you and we are ready to work with you very closely. Anything that you think we can do, we are ready to do. You just tell us that please, you tell the president, please, we need the government to do 1, 2, 3, 4, so that we can achieve 1, 2, 3, 4, 5. We will be ready to do that, okay? And I hope you enjoy your time in Tanzania, right?
Yeah, we do.
You can also speak Swahili. These guys can teach you Swahili.
Karibu.
Asante sana. Basi jamani, nilikuwa naongea Kikinga kidogo, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Na sasa baada ya kusema hayo, natamka rasmi kwamba programu hii ya mpira shuleni imefunguliwa rasmi.
Tunakwenda kwenye picha sasa.
Naam, asante katibu mkuu. Na sasa zoezi ambalo linafuata ni picha ya pamoja kati ya viongozi na washiriki wa programu hii.
Hii na nyingine nayo. Ah.
Tayari?
Bana, kisponchi kimedondoka
Picha hapa, hichi hapa.
Kai sio yangu.
Hii sio hapo.
Sio yangu. Ya nani? Ishike tu kwanza atakuja na
Wa mikono. Sasa jamaa ndo ameumia sana kwa sababu amekaa karibu pale. Eh. Sababu amekaa karibu. Sisi tunajibalance huko. Tuko pige. Kwa hiyo ndio unaumia kwa sababu umekaa karibu. Tuko tunaibia.
Hapo nimekaa hivi afu.
Nani wapi?
Naam, hiyo ni picha ya pamoja ya viongozi, lakini pia vile vile wakufunzi, wapo pia wale ambao wanahudhuria programu hii ya mpira wa miguu shuleni. Vile vile wapo vijana ambao walikuwa kwenye tamasha ambalo limekamilika muda mfupi uliopita.
All right, children, now we say 1, 2, 3, and we say all Tanzania, okay? 1, 2, 3. Again, 1, 2, 3. Now 1, 2, 3, FIFA, okay? 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay, 1, 2, 3, football for schools. Football for schools. Okay? 1, 2, 3. Again, 1, 2, 3.
Ipi? Ah, eh. Hii. Hii.
Mheshimiwa Katibu Mkuu anaonyesha ufundi wake wa namna ambavyo boli analijua.
Hapa yako vipi?